Swali langu liko pale pale. Nitakutafuta tena.
Shoga yangu, leo ulikuwa umeatimba. Wallahi usingechomoka.
Yaani Judy wewe kweli simba wa vita. Alafu sijawahi kujutia kuishi na wewe.
Hivi kale kamsemo kako bado kapo ama umekishatengua?
Kamsemo gani hapo?
Kuwa Judy, fanya vitu vinavyolingana na umri wako tafadhali.
Alifanya anayokuhusu.
We Flora.
Unasemaje?
Hivi ulivyotoka huko nje na hiyo milonjo yako yenye mindala michafu, ulikuwa uoni kama mimi nadeki hapa?
Yaani nisifuate vitu vyangu eti kisa wewe una deki.
Unasemaje? Yaani upo kwangu na bado nakuuliza kistaarabu, alafu unanijibu wa upuuzi wako, si ndio?
Tangu lini mfanyakazi akamjibu bosi wake? Hizo sio shida zangu.
Ni kwamba sijakusikia vizuri au ndio ulichokisema? Flora, unanizoea vibaya eh?
We dada wewe. Yaani kama depo mwenzio nimepitia. Jaketi zote unazozijua wewe mimi nimepitia. Alafu mimi sio mtu wa kupigwa pigwa ovyo. Kama unataka tupigane hapa tunapigana mpaka asubuhi. Unaona umuhimu wa kupigana huu? Unaona umuhimu wa kupigwa huu?
Hivi wewe James, ulivyonitoa kwetu, ulinileta hapa kwenye nyumba yako ili nije kuwa mfanyakazi wa huyu kimadako?
Happy na kuheshimu. Mimi sio kimadafu na kuona.
Happy, nakuomba unisikilize kwa makini. Hivi hamuoni hata aibu? Mimi niko chumbani hapa mnapigizana kelele hapa.
Hiyo aibu ulipaswa anze kuona wewe. Ulivyokuwa unatia mimba wa wadada huko nje na unajua kabisa ndani una mke. Hiyo sio aibu. Eh? Haya makelele hapa ndani ndio aibu eh? Alafu naomba utafute atakayemalizia usafi hapa. Manake huyu kapita na milapa yake na mimi sirudi tena kudeki.
Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Nilikosa muda wa kuzungumza na nyinyi kwa sababu tulikuwa tuna process ya kuhama kule na kuhamia hapa ndani. Sasa ninachotaka kusema ni hichi hapa. Na hii ni amri, sio ombi. Mtatoka hapa muongozane mguu kwa mguu muende kliniki. Jioni nitakaporudi hapa nikute majibu yaliyonyooka. Nadhani tumeelewana, sio?
Kwa hiyo James, hapa chini nani atakayemaliza kufanya usafi?
Karibuni sana. Sijui niwasaidie nini?
Daktari, sisi tumekuja kuanza kliniki.
Oh, waume zenu wako wapi sasa?
Sisi ni mapacha. Kwa hiyo tumeolewa na mwanaume huyo mmoja.
Wewe. Mimi na wewe hatuwezi kuwa mapacha. Na haitakaa ile itokee iwe hivyo.
Basi jieleze mwenyewe.
Okay. Dokta, iko hivi.
Mimi na huyu mume wetu ni mmoja. Ila tofauti yetu sisi, mimi ni mke halali wa ndoa na yeye ni kimada tu wa nje.
Wewe Happy, wewe ninakuheshimu. Mimi sio kimada. Alafu
Hebu sikilizeni. Kumbukeni mpo sehemu gani? Hii ni hospitali na hapa tuna wagonjwa wengi wanahitaji kupata huduma. Sasa unapopiga kelele maana yake nini? Okay, hebu jieleze.
Okay, doctor. Iko hivi. Kama alivyosema huyu, mume wetu ni mmoja. Na hapa tumekuja kuanza kliniki.
Sasa wewe mume wako yuko wapi?
Mume wetu sisi amesafiri, sio kurudi leo wala kesho. Kwa hiyo tukaamua kujiongeza.
Flora, kwa nini usingepunguza hicho kimbelembele chako? Tukahudumia haraka tukaondoka.
Daktari, hebu achana na yeye. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe private, ila huyu asiwepo. Kitu gani?
Unajisaulisha kama tumetumwa hapa wote?
Unajisaulisha nini na wewe? Kila mtu kabeba mimba kwa wakati wake. Wewe umebeba mimba kwa wakati wako, mimi nimebeba mimba kwa wakati wangu. Sasa kinachokufanya wewe usitoke kitu gani?
Kwani hiyo mimba si imebeba na mwanaume mmoja?
Sasa mwanaume mmoja ndio wewe ndio usitoke hapa. Wewe vipi?
Nakwambia siondoki, siondoki hapa, ndio nishasema siondoki.
Nyanyuka. Nyanyuka uondoke. Kila mtu ana siri zake.
Tumetumwa tatizo la nini?
Wewe una siri zako na mimi nina siri zangu. Wewe nikishakwambia daktari nina siri zangu.
Umebeba mimba, umebeba mimba ungekuwa siri yako mwenyewe usinichanganye.
Hebu sikiliza. Hebu sikilizeni. Naomba mheshimu. Nimesema hapa ni hospitali. Kuna taratibu zake. Nimesema kuna wagonjwa ndani wanataka kupata huduma. Mnapiga kelele za nini? Mnashindwa kujiheshimu. Alafu sisi ni madaktari. Tumeletwa kwa ajili yenu. Hivyo kila mtu ana haki na wajibu wa kusikilizwa. Tafadhali naomba tupishe, alafu na wewe utakuja nitakusikiliza.
Si uende?
Nakusikiliza sasa, karibu.
Dokta, kama kuyatimba mwenzako nimeyatimba. Nikwambie tu ukweli, sina hata mimba, niko mweupe. Sijui hata utanisaidiaje, maana nazihitaji mali za yule baba.
Sasa wewe kama huna mimba unahisi mimi nitakusaidiaje?
Daktari, wewe niandikie tu kama mimi nina mimba, mwenzako nitaumbuka. Chochote mimi unachotaka mimi nakupa.
Unajua wewe kuna kitu unashindwa kuelewa, sawa? Shida sio kuandika. Serikali ya awamu hii iko makini sana. Inafanya kazi kwa mfumo. Mimi nikishaandika hapa, ikionekana wewe hauna mimba, matatizo yanakuwa kwangu pamoja na kwako pia. Sijui umenielewa?
Daktari, chonde chonde, nipo chini ya miguu yako, fanya unavyojua, nisaidie mimi, nitaumbuka.
Narudia tena. Mimi nimekuelewa vizuri tu. Lakini bodi ya hospitali sasa hivi imebadilishwa. Tumeletewa daktari mpya. Amekuja hana hata siku 4. Leo nikifanya mambo haya peke yangu anaweza akanihukumu. Sasa cha kukusaidia kingine, tulia, relax. Acha nikazungumze naye.
Sawa, wewe nisaidie mimi, fanya ujuzi wako, maliza ujuzi wako wote.
Lakini nakupaswa uwe makini sana na haya ambayo tunayoyafanya. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio nimekuelewa.
Okay. Dakika 5.
Ehe, bibi. Ulikuwa unaongea nini na wewe daktari?
Wewe mbona una kiherehere sana mambo ya watu? Yaani unapenda sana kujua mambo ya watu. Fanya mambo yako.
Umesikia, ungekuwa hutaki kufuatiliwa usingekuja kwenye nyumba yangu, sawa eh? Alafu tumeambiwa wote tuje huku kwa sababu wote tuna mimba ya mwanaume mmoja.
Sasa nikwambie kitu. Kuja sehemu moja, sijui kubeba mimba sehemu siku moja, sijui umefanyaje. Sitaki unifuatilie.
Na sitaki ujue mambo yangu. Sitaki.
Tunakujua kabisa hujatulia.
Mimi sijatulia, mimi sijatulia.
Tunakujua hujatulia. Ungekuwa umetulia ungetulia nyumbani kwako. Kwa nini uje kuvamia nyumba yangu?
Hebu msikilizeni. Hamjachoka kugombana? Nimesema tambueni hii ni ofisi, hii ni hospitali, tuna wagonjwa.
Si huyu.
Hamchoki? Eh? Hapa sio sokoni, hii ni hospitali. Hii ni ofisi. Hebu mjiheshimu basi kidogo. Aha.
Okay, doctor, mimi naomba mniandikie ripoti. Maana naona mambo yanakuwa mengi. Niandikie ripoti mimi niondoke.
Kuandika sio suluhisho. Tutaandika tu, usiwe na shaka. Sawa? Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Happy.
Hivi unajua wewe ni mrembo sana. Unajua hilo? Alafu isitoshe na urembo wako jinsi ulivyokuwa nao, alafu unakosa amani. Unajua mimi moyo wangu unaniuma sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja hipi ambacho ukijui. Unajua watoto wazuri kama nyinyi au wasichana warembo kama nyinyi, mnahitaji muwe na watu kama sie. Unajua sisi madaktari muda mwingine tunahitaji tupate faraja za warembo kama nyinyi. Na mimi nimefanya kazi hapa miaka mingi sana. Nimegundua kitu kimoja. Sijawahi kuona mwanamke mrembo aliyekuja hapa kama wewe.
Flora, habari zako nimezipata kwamba unataka kufoji ujauzito. Okay. Unataka tufanye miezi mingapi? Moja, miwili au tufanye minne?
Epo wewe ni mrembo sana. Wewe ni mrembo sana. Na mimi nashangaa sana. Yaani wewe unakubali vipi kuolewa kwa kiwenza? Unakosa amani, unakosa furaha. Hebu njoo mimi nikupe furaha.
Okay. Jambo kwanza la marekebisho. Mimi sio mke wa pili. Hilo ni kurekebisha. Mimi ndo mke wa kwanza kwa mume wangu na ndo wa pekee. Wewe mwingine kavamia tu familia za watu.
Anyway, tuache hayo sasa. Mimi nataka nikwambie tena kitu. Epi wewe ni mrembo sana. Na warembo kama nyinyi mnapaswa kuwe na sisi madaktari kwa ajili ya kutupa faraja tu. Mimi nitakupa option hizi mbili. Aidha tutoe huo ujauzito au la sivyo mimi nitakuwa tayari kulea. Sasa mimi mwenyewe sijaoa. Na nikikutazama kabisa, unafaa kabisa kuwa na mimi. Au wewe ulikuwa unasemaje?
Hivi wewe dokta, hii ndo kazi nayokuweka hapa? Alafu wewe alikwambia kwamba mimi sina amani kwenye ndoa yangu ni nani? Na kama hiyo mimba nilikuwa sina mpango wa kuishika, ningefanya namna yote mimi ya kuzuia kushika hiyo mimba.
Nimeshika mimba kwa sababu nimependa kuishika. Sasa unavyoniambia wewe sijui tutoe, sijui nini, sijakuelewa. Alafu mimi nina amani na ndoa yangu.
Ah, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho wewe ukijui ni kitu kimoja tu. Wewe jinsi ulivyo ufanani kuwa na yani ufanani.
Wewe dokta.
Flora, kama ulijua una mazungumzo na mimi, kwani usingenipigia simu au ungenisubiri nyumbani tuzungumze?
Cha kwanza siwezi kukaa na namba ya uenda wazimu kama nyinyi. Nisha.
Sawa, lakini utanikumbuka.
Akukumbuke nani bwana wewe? Tunajiita Dr. Chazi, Dr. Una udokta gani wewe? Unachoma wagonjwa kwa sindano za sumu. Mgonjwa anahitaji sumu au unampa panado? Una udokta wewe? Kwenda huko. Yaani wewe ndo dokta mgeni ambaye ulokuja huku?
Flora, si unajua sisi madokta feki huwa tucheleweshi kuhamishwa. Ndio. Wewe sema tufanye miezi mingapi? Fanya hivyo ili na mimi nipate ugali.
Leo Flora nimeyakanyaga. Nisipojifanya mjinga hapa na kuziba ili soo, nitaharibu kila kitu. Dr. Chazi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaani yale yote nilokufanyia nisamehe, tusameheane na tuanze mwanzo mpya. Si binadamu hatujakamilika, hata vidole vyenyewe unaona havilingani. Kwa hiyo naomba unisamehe. Na kingine, hivi una off yako ni lini? Nataka nije siku nzima. Huu mwili ni mali yako, yaani uchezee kadri unavyotaka. Au hujanimisi?
Flora, nimekumisi. Ndio maana niko na kufuatafuata kila siku. Ulivyokuwa ukiniona na kusumbua na kufuata huko na nini, ukweli nilikuwa nimekumisi sana.
Basi mimi kuanzia sasa bila wewe ni wapenzi, tunaanza maisha mapya kabisa, yaani yale mambo ya zamani yote tuyasahau.
Kweli.
Kweli.
Flora, nimefurahi kusikia hivyo kwanza. Wewe sema tu nikuandikie. Unataka niandike miezi mingapi?
Andika miezi miwili.
Ndio utafurahi.
Sidhani kama hichi ndio kilichokuleta hapa. Naomba ufanye kilichokuleta, niandikie ripoti mimi niondoke. Sije kusikiza upumbavu wako.